الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Mjomba. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haifish.
Alhamdulillah. Ah, mjomba.
Mjomba.
Mbona umebadilika sana mjomba wangu?
Mjomba, nimebadilika. Nimebadilika wapi mjomba?
Umevaa mavazi ya Kiislamu na iko sio kawaida yako.
Aha, mjomba. Jana mwezi uliandama mjomba?
Ni kweli nafahamu, ila sikuwahi kukuona ukiwa hivyo.
Mwezi umeandama, huo ni mwezi mtukufu na ndio maana nimebadilika. Mimi kila ukifika mwezi huu mjomba huwa napenda sana nibadilike. Naacha vitu vyote. Pombe, unaona pombe nimeacha. Unaona nimeacha kila kitu kibaya. Sasa hivi ni mwezi mtukufu, mwezi wa toba huu.
Ni kweli mjomba, na ninashukuru sana, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho alichokuonyeshea na umekiona, ila ninachotaka kukusihi pia hapo kukuongezea, sio mwezi mtukufu wa Ramadhani tu ndio kufanya mambo mema. Nadhani kuna miezi karibia mitano ambayo ni mizuri sana kufanya mema pia.
Ah, mjomba.
Ni kweli.
Miezi mitano ni upi na upi?
Ambayo ninaoifahamu ni Shaabani, Ramadhani pamoja na Tauba na miezi mingineo ikiwepo ni miwili. Fanya yote yote mitano, fanya vizuri mjomba wangu, hapo nitafurahi sana.
Sasa mjomba, nimekuelewa mjomba wangu. Nimekuelewa na mimi nashukuru sana kwa kunielimisha. Unajua nilikuwa naelewa tofauti au nilikuwa naelewa vibaya.
Ndio.
Nilikuwa naelewa kwamba ukifika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi mtukufu, ndio mwezi wa kufanya mema yote. Na ndio maana mimi huwa nafanyaga hivyo. Ila mjomba, kwa vile umenielekeza mjomba wangu, nashukuru sana. Mungu akujalie mjomba na akusaidie.
Inshallah.
Alafu mjomba, kitu kingine mjomba, mimi nahitaji unisaidie kunifundisha kusoma Qur'an.
Ndio. Ah, ewe Mwenyezi Mungu, kama kweli ushamuona mja wako, naomba awe hivi hivi mjomba wangu, ilo ondoa shaka mjomba, kufundisha.
Basi mjomba, nashukuru.
Aya mjomba wangu, nafurahi pia na mimi kukuona hivyo, nitakufundisha kwa moyo wangu mmoja.
Nashukuru sana mjomba. Ah, mjomba, nimefurahi sana. Unajua ninapofanya ibada na mimi nafanya, lakini kuna yale matamshi yananipa shida sana mjomba, yaani sielewi.
Ndiyo mjomba, ondoa shaka, nitakufundisha kwa bidii zangu zote nilizofundishwa na mimi, utakuwa mwelewa zaidi, ikibidi hata mimi utanipita.
Ah, inshallah. Basi mjomba, nawe mjomba, Mungu atakusaidia sana unapomfundisha mjomba.
Aya, alhamdulillah.
Nashukuru. Sasa mimi nataka niende hapo.
Wapi unaenda mjomba?
Kuna shehe moja nilitoka asubuhi unajua alfajiri kwenye kufanya ibada, wao hujaniona, nafikiri tulipishana kidogo.
Ah, ni kweli.
Msikiti ule wa Ijumaa nimeenda pale.
Ah, ndio pale chini.
Na sasa kuna shehe moja, Shehe Muhammad pale.
Ndio Sheikh Muhammad namfahamu.
Aliniambia leo umenifurahisha kama ulivyosema wewe. Leo umenifurahisha sana, lakini kuna dawa nataka anipe. Sasa nataka nifuate.
Ah, mashallah.
Ah, mjomba.
Aya, nashukuru. Kuja mimi nichote maji hapa. Ah, mjomba wangu kabadilika. Ama kweli Mwenyezi Mungu umemwona mjomba wangu.
Mwanangu Yasini, kijana wangu, tupo mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni wa kutubu, mwezi ambao wa kupata toba mbele ya Mwenyezi Mungu, na toba yenyewe inapatikana miongoni mwa toba ambazo tutakazozipata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
ni pamoja na hii Qur'an. Pale Mwenyezi Mungu anaposema ikra, soma, so usome vitabu vya kawaida. Hakuzungumzia vitabu vya kawaida, amezungumzia ikra, soma, bismi rabbika, usome kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Kimeteremshwa kwa ajili ya kutufunza sisi. Miongoni mwa vitabu bora ni pamoja na Qur'an. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni faradhi, ni raha yoje kusoma kitabu cha Qur'an. Na kuna haya mbalimbali Mwenyezi Mungu amezishusha kuona ukubwa wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Zipo haya nyingi zimeteremshwa, mwanangu Yasir, kijana wangu Shomari, zipo aya nyingi sana. Miongoni mwa aya ambazo zinasisimka na kushtua nyoyo ni miongoni mwa Suratul Qiyama. Inazungumzia siku ambayo nafsi zitajilaumu kupitia mwezi huu mtukufu. Si unanielewa mwanangu Yasiri, Shomari, unanielewa? Utalaumu wewe kwa nini? Ayahsabul insanu najma idhama. Utatoa dhamana gani mbele ya Mwenyezi Mungu wako? Utasema nini mbele ya Mungu wako? Tupo ndani na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanangu Yasini, kijana wangu Shomari, tusome Qur'ani. Ni moja ya nguzo za siku ya Kiyama. Kama utaishika hii Qur'ani hautojilaumu, kwa sababu Qur'ani ipo ndani ya miongozo na taratibu za kumpwekesha na kumjua Allah. Mtume Muhammad amesema ndani ya aya zake, innal Qur'ana fastadim ala idhama. Qur'ani ndiyo kitabu ambacho kitakatifu kilichogewa dhamana ya kutuongoza sisi nyoyo zetu na nafsi zetu. Amelaaniwa mtu ambaye hajui hata maana ya Qur'ani. Labda tuanze kupata kidogo mafundisho ndani ya aya hii, ndani ya sura hii tukufu ambayo inabeba uzito wa siku ya Kiyama na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu linaanza kutajwa jina lake tukufu Ar-Rahman, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, Ar-Rahim, neema kubwa kubwa. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al-insanu najma'a idhama bala qadiri ala an nusawiya banana bali yuridu al-insanu liyahdhira amama bala qadiri.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, mke wangu, kaifa halukum?
Alhamdulillah.
Bwana, nipo na mwanangu Yasini na kijana wangu Shomari, nawapa dawa kidogo.
Mashallah.
Sawa.
Nipo ndani kidogo.
Haina shida mke wangu, inshallah. Tunaendelea. Bala qadiri ala an nusawiya banana bali yuridu al-insanu liyafjira ama.
Nye.
Eh?
Mbona nyinyi mmerudi Hamisi kwa?
Tumemwacha huko anacheza pool table.
Kaliwa kuja take, yani kisa kaliwa.
Kafanya nini?
Ameliwa.
Toba.
Mwezi wote huu? Eh? Huu mwezi wa kucheza futebo kweli? Si mwezi wa haki jamani, wa kukaa kusoma, kujua dini, kusema maneno ya Mungu. Mnaenda kucheza, anaenda tena kucheza pool table.
Ni
Nyie mlimuonaje yani?
tulipita tu mwana anacheza, tukaambia sasa tukaswali. Ah bwana kuswali muda bado, kama mimi nimeliwa, naambia endelea kuliwa, sasa kucheza, tunaenda kuswali.
Nyi watoto nyie pasua kichwa. Mungu wewe. Kwa hiyo nyie wanangu hamuoni mwezi huu, mwezi wa haki, mwezi wa kupendana.
Ah, bwana usiniegemee huko.
Hebu oneni kwanza, angalieni.
Nilikuwa sijamwangalia wewe. Wewe nini hicho?
Hivi huyo, eh?
Mama.
Mama, mama.
Mama nini?
Wewe mkubwa akiongea sio unamjibu.
Mama nini? Hivi kweli mtoto wa Kiislamu unaweza ukavaa kama hivi?
Amna mama.
Eh? Huu mwezi kweli wa kuvaa mavazi haya?
Amna mama.
Haya ndio maadili haya? Eh? Eh? Kaka zako wako ovyo na wewe nao uko ovyo. Hawa wakubwa wazima na hawajielewi. Haya na wewe na ndo kama hivi jamani. Kwa nini msijifunze kwa kaka yenu mwenzenu upo vizuri tu?
Mama umetuchoka sema mama.
Eh? Yaani wote mngekuwa kama vile, mbona ningejisifia?
Kweli mama, yaani sikiza nasaha kwa mama. Uache tabia zako ajabu. Mama mpe nasaha, yaani mkanye, yaani asikii.
Wewe?
Eh, mimi niko sawa.
Ya kwako mama mpaka ongea kwa kwanza sijasikia.
Wewe
Keleleni basi nisikilizeni, mimi si ndo naongea.
Ndio mama.
Mama tuongea kimya.
Huu mwezi sio mwezi wa kufanya haya.
Sawa mama.
Usiniogope mimi, muogope Mungu basi.
Utabidi. A'udhu billahi minashaitani rajim.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alif,
Alif, B, T, C, Jim, Kh,
B, T, F, Jim, Kh, Dari,
Nawe kavae bwana. Tunaongea na wewe.
Kavae kanga toka.
Mama, nimeandika kule ngo nikatoe.
Kachukue toka.
afu siku ingine usivae hivyo.
Yaani hamuelewi, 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 hamuelewi.
Ndio kwa mwanzoni.
Kwa hiyo
Nimeacha.
Mungu wewe.
Mama sikia dhana. Ndio kuswali mwanana upenda swala. Ngoja msikitini mama. Ah, aute. Aswala minan nau. Twende.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Alaikum.